Mtu anapokea neema ya wokovu kwa kuisikia habari njema, neno la Injili ya Yesu Kristo. Anapoamini moyoni mwake na anapokiri, anahesabiwa kuwa mwenye haki. Neema au kipawa cha neema ya wokovu kinakuwa ndani yake. Anampokea Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo. Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 17. Paulo ameandika kuna kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 kwa habari ya kufanyika kuwa ni kiumbe kipya kilichozaliwa sio kwa mbegu hii ya kawaida ya baba na mama, kilichozaliwa na mbegu ya neno la Mungu. Tumeokoka, tumefanywa kuwa wana wa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia ile mbegu ya neno la Kristo tuliyoisikia na kuiamini ndani yetu. Mtu anapookoka, anapopokea kipawa cha neema ya wokovu, Biblia inaniambia kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, anasema nafsi ya mtu aliyeokoka inafungamanishwa na nafsi ya Kristo, inakuwa ni kitu hichi kimoja. Yeye aliyemwamini Kristo na kuwa mwana wa Mungu, nafsi yake inafungamanishwa na nafsi ya Kristo, inakuwa hakuna tofauti kati ya aliye na roho wa Kristo na Kristo, wote nafsi yao inakuwa ni kitu hichi kimoja. Agano la uhai wa damu ya Yesu Kristo aliyoutoa kwa ajili yetu sisi ndio ulionunua nafsi zetu. Tumefungamanishwa na Kristo kwa kuwa agano la uhai wa Kristo wa damu ya Yesu Kristo ulinunua nafsi zetu. Ndio maana Paulo akasema sio mimi nayoishi, bali ni nani? Ni Kristo, ni Roho wa Kristo iliyofungamana na mtu mmoja. Kwa hiyo huyo ambaye nafsi yake imefungamanishwa na nafsi ya Kristo na Roho wa Kristo, anapopokea neema ya wokovu, anapohamishwa katika hali ya giza, hali ya kutokuamini na kuletwa katika pendo la Mungu, katika hali ya nuru, hali ya uzima. Wakolosai 1 mstari wa 13. Kuna mchakato sasa wa kumbadilisha fikra zake, nia yake, mindset yake, akili yake. Kwa maana baada ya kupokea neema ya wokovu tunaendelea kuishi katika mazingira yale yale. Watu waliotuzunguka wanakuwa ni wale wale wale. Tamaduni na jamii tuliyokulia ni ile ile. Hatujatolewa na kutengwa na hii dunia. Tumeokoka, tumefanywa kuwa ni wana wa Mungu, lakini still tunaishi mazingira na watu watuzunguka yale yale. Lazima kuwe na mchakato wa kutubadilisha baada ya kupokea Roho wa Kristo, kutubadilisha akili zetu, namna ya kuwaza, namna ya kuona na kuyachukulia mambo, namna ya kuongea. Lazima tubadilishwe, ni mchakato. Yohana sura ya 17 mstari wa 17 anasema watakase na lile neno na ile kweli. Neno lako ndio nini? Ndio kweli. Nini kinachotakaswa? Sio damu ya Yesu Kristo ndio inatakasa, ndio inasafisha, hapana. Ni neno la uzima, ni kweli ya Kristo ndio inayosafisha. Nini kinachosafishwa? Nini kinachotakaswa? Ni akili, ni mawazo ya mtu. Mtu anaacha kuwaza kama vile alivyozoea kuwaza alipokuwa huko duniani, katika hali ya kutokuamini, katika hali ya giza. Neno la Kristo anapokuwa analisikiliza na kulitafakari kila itwapo leo na kuliruhusu hilo neno liweze kuleta mabadiliko ndani yake, linamtakasa, linamsafisha. Mtu anaacha kuwaza kama alivyokuwa anawaza jana. Mtu anaacha kuenenda kama alivyokuwa anaenenda jana. Mtu anaacha kusema kama alivyokuwa anasema jana. Kwa nini? Kwa sababu jana kuna kitu alikuwa akifahamu, alikuwa chini ya makandamizo ya giza na uharibifu wa shetani na utumwa wa adui. Lakini leo ameshahamishwa. Lile neno unapozidi kulisikia, neno la Kristo ni uzima. Neno la Kristo ni roho, tena ni nuru, inaangaza ndani ya mtu. Kupitia neno la Kristo, kwa kadri tunazidi kupata maarifa ya Mungu na ufahamu wa Mungu, tunajitambua sisi ni nani katika Kristo, katika Mungu. Utambulisho wetu sisi uko ndani ya nini? Ndani ya maarifa, ndani ya kweli ya neno la Mungu. Kwa hiyo kwa kadri tunazidi kulijua neno la Mungu, ndivyo tunazidi kufanana, kukaribia kufanana na ile sura ya asili ya uumbaji wetu, ule utambulisho halisi kwenye maisha yetu. Mtume Paulo analiombea kanisa, Anasema roho ya ufunuo na roho ya hekima iwe ndani yenu ili muweze kujua kuna mambo ambayo yalikusudiwa kwenye maisha yetu kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Hatuwezi kuyajua katika Mungu, katika Kristo, mpaka tufunuliwe macho yetu, tufunuliwe na kweli ya neno la Mungu. Anasema kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 2, anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia akili zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Ni mpaka akili ya mtu itakapogeuzwa na neno la Mungu, itakapotakaswa na kweli ya neno la Mungu, ni mpaka ufahamu wa Mungu utapobadilisha maarifa ya mtu na akili ya mtu, ndipo mtu atajua aishi vipi. Kumpendeza Mungu na kuishi katika hali ya kumpendeza Mungu, lazima mtu mmoja awe na kweli ya Mungu. Hiyo kweli ya neno la Mungu ndio inatuwezesha sisi, mimi na wewe, tuweze kumpendeza Mungu. Nje ya kweli ya Mungu hakuna mwanadamu mwenye hekima za kibinadamu anaweza kumpendeza Mungu. Ni neno la Mungu linatuambia hichi hapana, hichi ndio. Amezungumza kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10, Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina uwezo. Silaha zetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Anasema tunapambana vita, lakini sio katika namna ya silaha za mwilini. Uwanja halisi wa vita yetu sisi na shetani ipo kwenye akili, kwenye akili zetu, kwenye fahamu zetu, ndipo uwanja wa vita halisi ulipo. Shetani anapopigana vita na mtu, anapigana vita kwenye akili ya huyo mtu husika. Akili yako, akili yangu ndiyo uwanja wa vita. Kwa hiyo uharibifu wote shetani ataofanya, kushinda kwake au kushindwa kwake kunategemea akili ya mtu husika ina namna gani. Ukikutana na akili ya mtu ina maarifa, ina elimu ya Mungu, elimu ya Kristo ambayo ni nuru, ambayo ni uzima, giza lolote lile ambalo linalosambaa kupitia elimu ya udanganyifu na elimu yote ile inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo, itakutana na ile maarifa ya Mungu, haitaweza kukuharibu, haitaweza kukushinda. Kuangamia leo kwa mlokole, kwa Mkristo leo, kwa mwana wa Mungu, anasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Andika Hosea 4:6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nuru inasambaa ndani ya akili, ndani ya moyo wa mtu kupitia yale unayoyasikia, yale unayoyatafakari na yale unayoyasema. Ndivyo ilivyo giza inasambaa ndani ya maisha, ndani ya akili za mtu kupitia tunayoyasikia, tunayoyatafakari kila siku na kuyasema. Kwa namna ambavyo nuru ya Kristo inaweza kuingia ndani yako kupitia neno la Mungu, ndivyo giza linakaa mbali na wewe. Na kwa namna ambavyo tunavyoweza kumjua Mungu zaidi, ndivyo tunavyoweza kujiona sisi uhalisia wetu na utambulisho wetu sisi katika Kristo, katika Mungu sisi ni nani. Shetani hawezi kukupa wewe utambulisho wala mimi. Shetani siku zote anawapa watu utambulisho nje ya mapenzi ya Mungu. Tusipojua utambulisho wetu sisi kupitia neno la Mungu, shetani atatupa utambulisho mwingine. Atatuambia wewe ni mwenye dhambi, hauna haki machoni pa Bwana, angali tuna haki. Atakwambia unaishi chini ya laana, angali Yesu Kristo alichukua laana zetu, alifanyika kuwa laana kwa ajili yetu. Atakwambia wewe ni mkosa, wangali hauko chini ya makosa. Atakwambia hauwezi, wakati tumeshinda katika Kristo. Katika Kristo ndio ushindi wetu ulipo. Atakwambia vitu ambavyo wewe ni wa kukataliwa, wakati baraka zetu sisi na kibali chetu Kipo katika Kristo Yesu. Shetani waga anawapa watu utambulisho wa bandia. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya utambulisho wa bandia wa shetani ibilisi hakuna mafanikio. Hauwezi ukawa vile ambavyo Mungu alikusudia uwe ndani ya utambulisho wa bandia wa shetani ibilisi. Ni mpaka utakapoujua utambulisho wako halisi ni nani, na utambulisho huo upo ndani ya maarifa ya kweli ya neno la Mungu. Wengi leo tumeokoka, tupo kanisani. Swali langu ni kwa nini roho chafu inaendelea kumtesa mtu? Kwa nini inaendelea kumtesa mtu? Ni kwa sababu ni kweli tumeokoka, tumepokea roho wa Kristo ndani yetu. Lakini nisikize vizuri, haijalishi mtu ana roho wa Kristo ndani yake, kama huyo mtu nia yake, akili yake haijabadilishwa. Ukombozi ni kupitia fikra, ni mtazamo. Ukombozi kupitia ufahamu na maarifa ya Mungu. Lazima akili ya mtu ibadilishwe, iache kuwaza kama mfumo wa dunia unavyowaza, iache kuenenda kufikiri, iache kuona, iache kusema kama watu huko duniani wanaposema. Ndipo mapepo na roho chafu, roho za giza zitakosa sehemu ya kukaa. Ila kama una roho wa Mungu na una kipawa, unanena kwa lugha mpya, upo kanisani na unamsifu Mungu na mwabudu Mungu, lakini bado mawazo yako hayajabadilishwa, unawaza kama watu mazungumzo unayozungumza ni kama hao wengine wanaozungumza huko mtaani, roho chafu zitazidi kukuandama kila itwapo leo. Zitakosa nguvu zikiona kwamba hazijakupata katika akili yako. Zikiangalia kwenye mawazo yako hazioni uchafu, hazioni giza. Zikiangalia kwenye mazungumzo yako hazioni giza. Zikiangalia kwenye mwenendo wako hazioni giza. Hazina nafasi ya kukutesa wala kukufuatilia maisha yako. Inawezekana kabisa yule aliye na Kristo, roho wa Kristo, kuishi pasipokuwa na roho za giza. Hata kama zitakuja zitakosa nguvu, kwa sababu hazitapata sehemu ya kutua. Zikimwangalia mtu ndani, zitaona ile nuru ya Kristo inang'ara ndani yake, haziwezi kuingia. Zitauona ule moto wa Roho Mtakatifu unawaka ndani yake, haziwezi kuingia. Lakini kupitia mlango ya ufahamu, unasema nini? Unawaza nini? Unafikiri nini? Nini unaona? Wengi leo wamekuwa wakiteswa na roho chafu hata kama wananena kwa lugha mpya.